Bwana, pengine itakuwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya E14 Media, lakini kama itakuwa ni mara ya kwanza basi ni kusi hujachelewa kupata uhondo kabisa wa sport ama michezo bwana, unazipata hapa E14 Media bwana. Basi kama ndo mara ya kwanza yako kutembelea E14 Media, usisahau kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe iliyopo chini ya video hii. Utakuwa umetisha tisha kinoma noma pale utakapo share video hii kwa mwenzako na yeye aweze kupata kile ambacho umekipata. Nikukumbushe, mimi jina langu naitwa Enoch Nestori Joseph. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram yangu kwa kuandika Enoch Nestori Joseph Baresi. Leo kupitia hapa E14 Media nimeweza kukuletea bwana zile dabi kubwa kabisa kutoka katika bara letu la Afrika. Miongoni mwa matukio yanayosisimua zaidi kwenye mchezo wa soka ni mapambano ya watani wa jadi katika nchi nyingi barani Afrika. Ukiwauliza kwa haraka haraka, kiukweli wapenzi wa soka ama wapenzi wa kabumbu, ni mechi zipi huwa wanazisubiria sana? Utawasikia wanakutajia mchezo kama vile Real Madrid na Barcelona, Manchester United na Manchester City, Inter Milan na AC Milan, Liverpool na Manchester United, Chelsea na Arsenal, Bayern Munich na Borussia Dortmund. Dabi ya kwanza kabisa, kabla sijaenda kutajia zile dabi ambazo zinatoka barani Afrika bwana, dabi ya kwanza kabisa kidunia inayoshika namba moja, ifahamu kwamba inatoka nchini Argentina. Bwana, dabi hii inazikutanisha kati ya Boca Junior na River Plate, zote zikiwa zinatoka katika nchini Argentina. Hii ndo dabi ya kwanza kabisa inayoshika nafasi ya kwanza kidunia, lakini dabi ya pili hii inatoka nchini Hispania, inazikutanisha kati ya Barcelona na Real Madrid. Hii bwana ndo dabi ya pili kidunia. Lakini leo nimeweza kukuandalia dabi ambazo zinatoka barani Afrika. Nitaanza kusogezea dabi ya kwanza mpaka dabi ya mwisho. Naanza kutiririka namna hii bwana. Dabi ya kwanza kabisa inayoshika nafasi ya kwanza inatoka katika nchini Afrika Kusini. Bwana, hii dabi ni alimaarufu kama Soweto Derby. Bwana, dabi hii inazikutanisha timu mbili, Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Hii ndo dabi ya kwanza kabisa katika bara letu la Afrika. Ifahamu hiyo bwana, hii ndo dabi ambayo inashika namba moja katika dabi zote zinazotoka nchini Afrika. Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs, zote zikiwa zinatoka pale nchini Afrika Kusini. Ni alimaarufu kama Soweto Derby. Dabi inayoshika nafasi ya pili inatoka nchini Morocco, ni alimaarufu kama Casablanca Derby. Hii inazikutanisha klabu mbili, yani Wydad Casablanca dhidi ya Raja Casablanca. Bwana, ndo dabi inayoshika nafasi ya pili inazozikutanisha Wydad Casablanca dhidi ya Raja Casablanca. Dabi inayoshika nafasi ya tatu, hii ni maarufu kama Cairo Derby. Bwana, hii Cairo Derby inazikutanisha timu mbili, Al Ahly dhidi ya Zamalek. Hii dabi bwana inatoka pale nchini Misri, alimaarufu kama Egypt, inazozikutanisha Al Ahly dhidi ya Zamalek. Hii ndio dabi inayoshika nafasi ya tatu. Twende katika nafasi ya nne. Dabi inayoshika nafasi ya nne inazikutanisha timu mbili bwana kutoka pale nchini Tunisia, ni alimaarufu kama Tunisi Derby, nazo ni Club Africain dhidi ya Esperance Sportive de Tunis. Bwana, hii ndo dabi inayoshika nafasi ya nne katika dabi kubwa Afrika. Twende katika dabi ya tano bwana. Katika dabi ya tano ambayo ni kubwa zaidi katika bara hili la Afrika inatoka nchini Tanzania, alimaarufu kama Kariakoo Derby. Pengine ni kwa kuwa timu hizi zinakuwa zinatoka katika sehemu moja, eneo la Kariakoo, ikapewa jina la Kariakoo Derby. Bwana, Simba Sport Club dhidi ya Yanga African zinashika nafasi ya tano katika dabi kubwa barani Afrika. Bwana, dabi ya sita inatoka nchini Algeria. Dabi hii inazikutanisha timu mbili ambazo ni USM Alger dhidi ya MC Alger. Bwana, hii ndo dabi inayoshika nafasi ya sita inayotoka nchini Algeria. Bwana, unaambiwa timu hizi zikikutana basi kunakuwa hapakaliki katika nchi hiyo ya Algeria. Twende nafasi ya saba. Nafasi ya saba inazikutanisha timu mbili zote zikiwa zinatoka katika nchini DRC Congo. Inazikutanisha kati ya TP Mazembe dhidi ya Lupopo. Jina la TP Mazembe sio geni miongoni mwa mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, lakini vile vile na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo TP Mazembe sio ngeni hasa hasa kwa wenyeji wa Tanzania. Hii ndo dabi ambayo inashika nafasi ya saba inayotoka pale nchini DRC Congo. Twende nafasi ya nane. Nafasi ya nane inazikutanisha kati ya Gor Mahia dhidi ya FC Leopard kutoka Kenya. Hii dabi bwana inajulikana kama Nairobi Derby ama jina jingine inajulikana Mashemeji Derby. Sawa bwana, Mashemeji Derby. Hii ndio dabi kweli kweli inayoshika nafasi ya nane inayotoka pale nchini Kenya. Mashemeji Derby ama sema Nairobi Derby. Mashamra shamra na tambo za mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu katika mitaa mbalimbali ya jiji la Nairobi huonekana wazi Gor Mahia na FC Leopard zinapokutana. Bwana, utajua kama kweli hapa leo kuna jambo. Mashemeji Derby imekaribia. Nafasi ya tisa katika dabi kubwa barani Afrika inatoka pale nchini Ivory Coast. Bwana, hii dabi inazikutanisha kati ya ASEC Mimosas dhidi ya Africa Sport. Hii dabi bwana imepewa jina la Abidjan Derby. Kingine ambacho naweza nikakusanua mtazamaji wetu ni kwamba timu ya ASEC Mimosas inajivunia kwa kutoa vipaji vikubwa kabisa vya soka nchini humo na dunia, kwa maana kama Kolo Toure, Didier Drogba pamoja na Gervinho wote bwana wameweza kutoka katika klabu hiyo ya ASEC Mimosas mpaka wakaweza kutamba kidunia. Bwana, nafasi ya 10 na ya mwisho kabisa katika top 10 ya dabi ambazo zinatoka Afrika inatoka nchini Sudani. Bwana, hii ndo dabi kweli kweli inayoshika nafasi ya 10. Hii inajulikana kama Sudani Derby. Hii dabi inazikutanisha Al Merrikh dhidi ya Al Hilal. Bwana, uhasama wa timu hizi mbili zinazotoka kwenye jiji la Omdurman nchini Sudani. Yes bwana, hiyo ndio dabi inayoshika nafasi ya 10 ambayo inatoka nchini Sudani. Na hizo sasa ni orodha ya dabi 10 kubwa ambazo zinatoka katika bara letu la Afrika, na nimeweza kudondoshea hapo ili uweze kuzifahamu mtazamaji wetu wa E14 Media. Bwana, kama hujabonyeza alama iliyoandikwa subscribe utakuwa umechelewa bwana kupata habari mbalimbali za kimichezo. Kwa maana nakusihi, kama bado ulikuwa hujabonyeza hiyo alama ama hilo neno, basi ifuate kwa kuibonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii, utakuwa umetisha kinomanoma. Aliyekusogezea dabi hizi kubwa kutoka barani Afrika ni mimi Enoch Nestori Joseph, mtaalamu wa dimba. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram kama Enoch Nestori Joseph Baresi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Wakati mwingine tukutane hapa E14 Media. E14 Media.